Jambo tena, hamjambo tena. Mimi nikiwaambia hamjambo, sema hatuna jambo. Hamjambo? Asante. Na nimeambia pasta hapa, mambo ya Kiswahili ni ngumu sana. Hata mimi nimekuwa pasta miaka zaidi ya 30 huko Kisii, na tuko na wimbo wa Kikisii, leseni ya Kikisii, Biblia ya Kikisii. Lakini hata kama hivyo Kiswahili hakijanitoka. Na uzuri nilienda kusoma Tanzania miaka 33 iliyopita. Ukiwa Tanzania watoto wanakusalimu shikamoo, na wewe unasema namna gani? Kama ukikataa kusema marahaba, wanakustaki kwa watu, huyu mzee amekataa shikamoo. Hata nilikuwa siku moja nikikimbia kwenda harusi, si kwa mkoa wakubwa wangu, wakaniuliza, mzee, mtoto uko na msiba gani hutaki? Ndio waliniambia ukiwasalimu ujambo, wanasema sina nini. Nikawauliza ina maana gani? Wakati uko na msiba ndio unasema nina jambo, nina msiba. Ndio sababu pasta imekuwa ikinisumbua, unapokusalimu ujambo, naniambia una jambo, Yesu anakuja. Ukienda Tanzania watakwambia Yesu anapokuja ni jambo baya au zuri? Ni jambo baya au zuri? Sasa likiwa zuri usemi una jambo, ni mbaya tu ndio unasema. Si nimewafundisha vile Elda amesema, hasa pastor, wiki hii nilikuwa niende Mombasa, lakini watoto wangu wako hapa, nikasema niwapitie, na niliposema niliomba ruhusa kutoka Nyamira Conference, na nikaambia watu wa field yetu kuwa niko hapa. Pasta wetu, Pasta Ototo akanipigia simu, akaniambia, Pasta, huwezi kuja kanisani ukae bila kuongea. Nilifikiri kuja kupumzika, lakini akaniambia nije niongee na nyinyi. Na jana usiku alikuja tena akanitafuta kutoka hoteli mahali nilikuwa nakaa, nilichukua tukapata chakula na yeye kwa watoto wangu. Na hili kanisa ni nani anajua Pastor Osindi? Weka mkono juu. Nimeona wachache, lakini kuna elder ambaye alikuja kwangu akalala, alikuja na mama na mtoto kama sijasahau. Wako huko, simama ni wao. Wale walikuja huko Nyamira kwangu akalala. Wapi yule mtoto? Fanya namna hii. Hata ninamuona alifurahia huko Kisii sana. Nilimuonyesha ng'ombe. Asante, kaeni kaeni. Na kuna mama Lucy ambaye amekuwa daktari wetu miaka mingi. Usiku tulikuwa na ugonjwa, usiku tulimuita Mama Lucy Nyakuti. Tusalimu. Na mtoto wake Anna Kemuma. Huyu Kemuma mimi najua, nilimuona akiwa msichana wetu. Hata iko siku nilikuja graduation kwa mtoto wetu, tulilala kwake. Wapi watoto? Ninawaona. Na najua unapooa huko kwetu, kama hujapata mtoto haraka, watu wanaanza kuuliza kwa nini hujapata. Na mimi nilipooa nilipata msichana anaitwa Purity. Purity ako hapa, mnamjua? Hata mtoto wa kwanza aliniomba jina langu nikampatia, anaitwa Yabes. Yabes yako wapi? Wangu Na wao watusalimu. Tusalimu. Na mara nyingi nilikuwa nasikia watoto wanaimba wimbo, nasikia sauti. Mnajua hiyo wimbo? Tuimbe. Sauti. Mwalimu fanya nini? Sasa ni saa 6. Si hata saa 6. Ni saa 7 ka. Saa 7. Sasa sijui na nyinyi mtaniambia mwalimu kwa hili, lakini uzuri mambo ya mahubiri ni mimi nilitengeneza. Hata nikihubiri 1 hour kuna mtu atakufa. Iko mtu atakufa nikihubiri 1 hour. Hata nikihubiri 20 minutes hakuna mtu atakufa. Na hubiri langu nasema usicheze na vitu vitakatifu. Usicheze na vitu namna gani? Usicheze na vitu. Na tena ninasema tena, usicheze na dhambi. Mara ya kwanza usicheze na vitu vya nani? Ya pili usicheze kwa sababu ukicheza na dhambi itakuangamiza. Nakumbuka, najua nilikuwa na story ya watoto, sikujua kuko na ingine. Iko siku moja fisi au nyang'au, mnajua nyang'au inaitwa nyang'au, fisi hyena, sivyo? Siku moja alisumbua kijiji kimoja, alikuwa anakula mbuzi kila wakati, na wananchi awe wana kijiji wakakasirika, wakamkimbiza siku moja asubuhi kijiji kizima, wakamkimbiza, walikuwa wanakimbiza nani? Nyang'au au fisi, sivyo? Wakamkimbiza, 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 na yeye alikimbia, alikimbia. Am I communicating? Mnaelewa Kiswahili changu? Wakakimbisha yeye, wakakimbisha yeye mpaka akachoka. Lakini akaingia kwa mama mmoja. Tena huyu mama alikuwa mjane. Akamwambia, mama, nimechoka kabisa, tafadhali nifiche, usiambie mtu yeyote kuwa niko hapa. Mama kwa ukarimu akamficha mahali. Wanakijiji wakafuata nyayo za huyu fisi au nyang'au, wakamfuata, wakamfuata mpaka wakafika kwa mama. Mama wakamwambia, mama, tumekimbisha huyu fisi mpaka amefika kwako, ulimuona? Mama akasema, hapana, sikumuona, sikumuona kabisa, lakini mpaka tumeona nyayo zake mpaka hapa, mimi sijamuona. Akamwambia mama, fisi si mtu mzuri au nyang'au si mnyama mzuri, tafadhali tuambie. Wakaenda tena wakafika mahali mwingine akasema, huyu nyang'au kama ameingia ataua mama. Wakakuja, tafadhali mama alikuja hapa? Akasema hapana. Tena wakarudi mara ya pili, hapana. Mara ya tatu akasema acha tuende. Na nyang'au akasikia wameenda, akaambia mama, sitoki, sitaki kutoka mahali umenificha mpaka uende uwafuate. Mama akawafuata, akawafuata, akarudi, akasema wameenda. Akasema sasa nipatie chakula. Akasema niko na viazi vitamu. Akasema tangu lini nyang'au akule viazi vitamu? Una mbuzi? Hapana. Ati niko na maharagwe, acha nikuletee. Ugali, ugali lala? Hapana. Maziwa lala? Hapana. Akasema Mimi nimezoea nyama. Akasema sina ngine. Akamwambia we ni nyama. Akamshika shingo, akamuua, akamula. Usicheze na nini? Usicheze na nini? Hakuna dhambi yoyote unaweza cheza nayo. Ukicheza utaangamia. Na nimeona tumesoma kitabu gani? Kitabu gani? Kitabu cha Joshua, na tulikisoma tena nitasoma. Israeli wamefanya dhambi, naam walimevunja agano langu nililowaagiza, naam wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Tena wameiba, tena wameficha na kupitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa, nami sitakuwa pamoja nanyi tena, msipoharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Na Mungu abariki hili somo. Iko kitu nataka niwaambie. Wana wa Israeli wametoka Misri wanaenda Kanaani. Si mnakumbuka hayo maneno? Walipopika katika mto, ulikuwa mto mkubwa sana. Wamisri wanawakimbisha, na hapa ni maji. Watu wakalia kwa Mungu. Walipolia, Mungu akawauliza, Musa, uko na nini? Niko na fimbo. Weka fimbo kwa maji. Na akamwambia, wale tu watapita kwa maji ni wale wameniamini kuwa Mungu wao. Musa akaweka. Wengine wakasema tukienda kwa maji tutaangamia. Musa akawaambia ni Mungu anawachukua. Wakaenda pole pole kwa barabara, wakafika ng'ambo. Walipofika ng'ambo, Wamisri waliingia bila kumwamini Mungu, waliangamia. Na ng'ambo ile Wakanani waliwaogopa sana, lakini Mungu akawaambia, ili mupate chakula lazima mupigane, musinde mji wa Jericho. Na walipopika tu hapo, mana ilikataa kutoka, kwa sababu katika kitabu cha Joshua 5 fungu la 12, nataka nikupatie, kama unasoma nikupatie instruction. Ukisoma unasoma tu, kwa sababu nilikuwa kanisa ngine nikaambia mtu soma, akasema acha tuombe, naenda kusoma Joshua 5 fungu la 12 na mwingine. Sasa leo ukipata hilo fungu soma tu, usianze kusema inasema, unasoma tu. Si nimewapatia instruction 5 fungu la ngapi? 12, soma
Itakuwa wakati wa nyayo za makuhani walichukua
Joshua 5:12.
5:12.
Hapana, wewe usisome, mpatie mwingine. Joshua 5:10 na ngapi? Yeah, okay. Patia mwingine. Wewe umeanguka.
Ndipo ile mana ikakomaa siku ya pili yake, baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi.
Rudia tena.
Ndipo ile mana ikakomaa siku ya pili yake, Baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi.
Sasa wametoka, wamepita, wamefika hapa. Walipofika katika ukingoni mwa Yordani au katika ukingoni mwa Yeriko, mana ikafanya nini? Mana ikafanya nini?
Ikakomaa.
Ikakoma. Hakuna mana. Na Waisraeli hakuna chakula wamekula. Wakaambiwa chakula mtakapopata tu ni kung'ang'ana na Jeriko. Mkishinda Jeriko mtapata chakula. Na Jeriko ukuta wake. Sisi nimewaambia nimezoea Kikisii. Mnaelewa mambo ninaongea? Wangapi wameelewa? Na ukuta wa Yeriko ulikuwa mkubwa kushinda hili kanisa. Na watu wa Yeriko walikuwa na silaha zote, wakafunga mji wote. Na Waisraeli njaa ikaanza, wakaona njaa, hakuna mana. Wameambiwa chakula mtapata ni kushinda Yeriko. Watu wakasema hapa kumekufa. Lakini Joshua akaamka asubuhi akaenda kuomba. Musa akaamka asubuhi akaenda kufanya nini? Si Musa, Joshua. Na unajua Joshua alikuwa mwanajeshi. Akakutana na mtu. Mnakumbuka siku ile alikutana na mtu alikuwa na panga. Sijui hii kanisa iko kitu nataka niwaambie. Niliona basi akikuja nichagulie watu 7, hakuna mkono. Hii kanisa iko namna gani? Akisema nichagulie watu 11, hakuna mkono. Sasa hata mimi nikuwauliza, mnakumbuka siku ile Joshua alikutana na mtu? Wananyamaza. Mnakumbuka? Nataka mseme ndio. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Sasa Joshua akakutana na mtu ambaye alikuwa na panga. Mnakumbuka hiyo panga ilikuwa namna gani? Ilikuwa kali pande zote. Unajua panga zingine ziko kali sehemu moja, pande zote. Akamuuliza, uko kwetu au we soma tena 5:13.
Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akisimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wa wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, "Je, wewe hu upande wetu au upande wa adui zetu?"
Acha hapo. Nataka kucommunicate. Ukingoni tuanze kuimba. Wimbo ukiimba nafanya namna hii. Acha nione kama mnafanya. Tuendelee. Mkono juu. Sasa nimeona. Unajua nilikuwa karibu kumaliza sermon lakini mumeimba. Sasa akakutana na huyu mtu. Waisraeli wanaendelea kulia. Akamuuliza, uko katika pande zetu? Akasema hapana. Alisema yeye ni nani? Si useme, hata wewe sema.
Akamwambia yeye ni nani?
Akasema, la, lakini nimekuja sasa, mimi amiri wa jeshi la Bwana.
Mimi ni amiri wa jeshi la nani?
La Bwana.
Endelea.
Yoshua akapomoka kiusouso hata chini, naye akamsujudu, akamuuliza, Bwana wangu, niambie nini mimi mtumishi wako?
Anamuita nani?
Bwana wangu.
Bwana wangu, with capital letters. Huyu alikuwa Yesu mwenyewe. Mnasema namna gani?
Amen.
Mnasema namna gani?
Amen.
Mnapohangaika hangaika, Mungu anakuongoza. Uko na sita mbalimbali, utaambia Mungu. Kumbe ni Yesu mwenyewe alikuja. Sababu inaniambia ni Yesu mwenyewe au ni Mungu mwenyewe, si alimwabudu. Katika kitabu cha Ufunuo, Yohana aliona mtu akamwambia usiniabudu, lakini huyu Joshua alipiga magoti chini akamwabudu. Kwa hivyo ni Mungu alikuwa anamuongoza. Mnasema namna gani?
Amen.
Na katika mlango wa kwanza wa 6 fungu la kwanza iko kitu Mungu aliambia huyu mtu, aliambia Joshua. Soma.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua,
Kila mtu sema tazama.
tazama,
Anataka waseme wote tazama. Tazama. Endelea.
nimeutia Yeriko mkononi mwako na mfalme
Endelea. Nyote nimetia wapi?
Yeriko.
Everybody say.
Nimeutia Yeriko mkononi mwako.
Endelea.
Nimeutia Yeriko katika mkono mwako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita.
Aliambia Joshua, Jericho iko mikononi mwako. Mnasema namna gani?
Amen.
Mnasema namna gani?
Amen.
Acha kutumia mashine, nataka wanisikie. Mnasema namna gani?
Amen.
Sasa hapo kipigie makofi tu. Mji wa Yeriko sasa ni wenu. Nimekuwekea mji wa Yeriko, hata watawala wake kila mmoja. Sasa kitu utafanya, unaleta makuhani, wanakuwa na pembe ya mwanakondoo, mtapiga, mnapita mara moja, mara mbili, mpaka mara ngapi? Sasa na watu wa Yeriko walikuwa na askari juu ya ukuta wa Yeriko. Waisraeli walipoanza kuzunguka, walisema iko wazee fulani ambao wamechoka, wanazunguka zunguka, hakuna kitu hapa. Wakazunguka siku ya kwanza wakakaa, siku ya pili wakakaa, siku ya tatu mpaka ya saba. Siku ya ngapi? Ya saba. Siku ya saba ilipofika, wakazunguka mara saba, wakapiga kelele. Walipopiga kelele, mji wote ulianguka. Mnasema namna gani?
Amen.
Watu walikufa kabla ya watu kufa. They died before they died. Wakakufa wote. Mtu tu walitoa huko na familia yake ni Rahabu. Tunaelewana? Na Mungu alikuwa anawaambia katika huu mji chochote kitakuwa wakifu kwangu, mtu asikitoe. Mambo ya dhahabu tuweke katika nyumba ya Mungu. Wakashinda. Waliposhinda wakasema sasa huu mji wa Hai ndio tutapata chakula sasa. Akatuma wapelelezi. Walipoenda huko wakakuta ni mji mdogo tu, lakini chakula nyingi. Wakatuma watu wachache tu. Watu waliuawa huko ni 39. 30 na ngapi? Na 9. Sasa Joshua na watu wote wakaanza kulia, ni nini inatendeka? Ndivyo Mungu aliwaambia, hakuna adui mtashinda mpaka mtoe kile kimewekwa wakfu. Hakuna vita mtashinda.
Hata katika haya maisha tuko nayo, kuna vitu, kuna hali nyingi ambao tumeshindwa kwa sababu hatujakuwa waaminifu kwa Mungu. Nakumbuka msichana mmoja alikuja kwa pasta, kamwambia, "Pasta, nimekaa miaka mingi, wasichana wengine wamefanya harusi, mimi hata hakuna mtu ameniuliza jina." Si hata wasichana wako namna hiyo. Kwa mara nyingi unakaa, kuna mtu anakuuliza hata jina. Basi akamuuliza, "Unataka nini? Umekuwa na miaka mingapi?" Hata nimekuwa na miaka 35. Na mama huyu msichana alikuwa tajiri. Akamwambia, "Unataka nini?" "Nataka bwana, nataka bwana." Okay, nataka bwana. Mapasta tunazunguka sana. Kila mtu anakuuliza swali, anakuuliza tatizo, ajui kuwa uko nalo. Sasa huyu msichana anataka nini? Basi akamwambia, maombi yako yatajibiwa baada ya siku 30. Hiyo ni miezi ngapi? Miezi ngapi? Miezi ngapi? Siku nilisema 30. Siku 90. Hiyo ni miezi ngapi? Miezi ngapi? Wewe ongoja miezi 3 utapata Bwana. Lakini on condition, on condition. Condition ina maana gani Kiswahili?
Masharti, masharti.
Masharti. Kamwambia, umetoa kambi imeisha, ulitoa sadaka ya kambi? Hapana. Toa hiyo sadaka ya kambi. Tena zaka unatoa? Hapana, sitoi zaka. Wageni wa makambi ulitoa chochote? Hapana, sikutoa. Sasa anza kutoa. Tena akamwambia, nataka nikuongeze ya nne. Ya ngapi? Ya kwanza ilikuwa gani? Atoe sadaka ya nini? Basi alimwambia, sadaka ya kambi, unakumbuka urithi wa Mungu amekupatia mwaka mzima. Tunaelewana? Saka akamwambia inatangaza kuwa vile huko navyo ni vya nani? Vya Mungu. Sadaka pesa ya kulisha wageni wa makambi nayo unatoa. Tena akamwambia, ni hospitali gani iko hapa kwenu kubwa kabisa ya serikali? Inaitwa Voi. Ya serikali. Akamwambia ile hospitali iko wagonjwa ambao hawana yeyote anawalinda, anawachukulia chakula. Sasa kazi yako ya kwanza unaenda una survey kwanza uone wagonjwa. Uanze kuwachukulia breakfast, lunch na supper, lunch na nini? Tena akamwambia chakula unachukua ni chakula nzuri. Akaenda kwa kweli siku ya kwanza akakuta wagonjwa 15 hawana yeyote. Akakuja akawatengenezea Josephat, hapana, inaitwa chapati, akawatengenezea chapati nzuri asubuhi na chai ya maziwa vizuri kabisa, akawachukulia wakanywa. Lunch akawatengenezea kuku, alichinja kuku 5 na si alitengeneza kwanza, aliziweka kwa maji akasiboil na maji, akakuja akatengeneza roast nzuri akawachukulia saba namna hiyo. Akachukua mwezi mzima, akasema mpaka sasa pastor, nachukua chakula lakini hakuna yeyote ameniomba na ameniuliza chini. Akamwambia endelea. Accident ikawa katika hiyo town, watu wakaletwa hospitali, walitoka mbali wakawa huko, kulikuwa hakuna simu. Akakuta hawa watu wa accident, akawachukua kwa x-ray, akawachukua kila mahali, akaendelea kuwaletea chakula. Akawaletea chakula wiki 2. Walimuuliza umeolewa? Akasema hapana. Akaambia pastor, leo wameniuliza hata jina, sasa mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Baada ya wakapona, wakamuuliza hujaolewa? Okay, mmoja alimfanyia harusi. Mnasema namna gani? Mnasema namna gani?
Mungu ako na majibu. Lakini lazima utimize mambo ya Mungu. Mnasema namna gani? Tena mapasa wako na mambo. Iko siku moja nilikuwa kwangu, kulikuwa na mama ambaye alikuwa hajapata mtoto. Sasa watoto wangu akina Purity walikuwa wadogo. Yule anafuata Purity akaniuliza, "Papa, kuna madam hapa hajapata mtoto, kwa nini umwombei apate mtoto?" Nikasema, nikaenda nikauliza bwana yake, kwa nini mama hajapata mtoto? Akaniambia, "Pastor, huyu nimemchukua mahospitali mengi hata nimeforget kupata mtoto." Na mtoto aliniambia nini? Kumbe mnalala. Mtoto aliniambia nini? Nifanye nini? Niombe apate nini? Nimesahau huyu mama, lakini bwana yake alikuwa anaitwa Nyabuto. Nikaenda nikaanza kuomba, na bwana yake ameniambia apate nani? Mimi nikaambia Mungu, Mungu wewe unashinda madaktari, nataka papa utuonyeshe. Nimekumbuka jina lake, alikuwa anaitwa Torika. Torika apate mtoto. Sasa nikaendelea kuomba, na mtoto kila siku ananiuliza kwa nini atapata mtoto mwaka huu baba? Nasema naendelea kuomba atapata, atapata. Akaniuliza ataitwa jina lake nani? Kama unaomba unaamini kuwa atapata mtoto? Nikasema ndio atapata, lakini ataitwa nani? Hata mimi sijajua kuwa ataitwa nani. Nikaendelea kuomba. My mother in law, mama mkwe, sivyo, alikuja kutusalimu. Nikamwambia, mama, unaona watoto wanatuambia tuombee mama huyu hana mtoto, ati nimuombee, na bwana yake ameniambia hawezi pata. Akamwita, kumbe alimpatia dawa ya kienyeji hivi. Torika siku hizi ako na watoto wane. Mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Na pasta mmoja huyu ni rafiki wangu aliniambia, pasta, iko mama moja, pasta alienda kufanya crusade mahali, alikuwa na mapasta wengine 10 ambao walikuwa college, wakafanya crusade ya wiki 4, walikuwa wamemaliza wiki moja wamalize crusade. Mama moja akakuja, pastor, niombee nipate mtoto, nimekaa miaka bila nani? Mtoto. Mapasta mko na kazi. Sasa pasta akamwambia, mama, mtoto utapata, utapata mtoto, utapata, lakini lazima utimize masharti fulani. Na yeye akamuuliza, mama, umeshawahi toa zaka? Akasema hapana, sitoi mimi, nakasirika na Mungu, sitoi. Okay. Umetoa sadaka ya kambi? Hapana. Tumekaa hapa wiki 3, umetoa chakula yoyote kwetu? Hapana. Sasa ili upate mtoto tutakupatia sharti moja, mambo ya zaka na sadaka utoe na mengine, lakini utulize wiki hii nzima. Akauliza wale vijana, mnakula chakula gani? Wakasema, mama, utatimiza sharti ya kutuliza? Ndio kabisa, ndio. Breakfast mama akatengeneza chakula nzuri akawaletea. Mnasema namna gani? Lunch alitengeneza nzuri. Saba wakakula siku 3. Hawa vijana wakauliza pastor, kweli mama atapata mtoto na wewe umetuambia mama anaendelea kutuletea chakula? Akawaambia tuombe. Mmoja akaanza kuomba, Mungu, mimi sijaomba hata siku moja mtu apate mtoto, lakini kwa vile wewe ni Mungu atapata mtoto. Na mwingine akasema, mimi Mungu, mimi usiniweke huko, hata chakula hii tunapatiwa sikuli sana kwa sababu ninaogopa. Wakaomba na pasta akaomba, akasema, Mungu wewe unaweza. Wakakaa, wiki ikaisha, wanaenda. Mama akawaambia kesho nitakuja. Akakuja na breakfast tena, akawafungia ile watakula njiani. Baadaye akawapatia transport and fare. Transport vitu viwili, aliwapatia transport na nini?
Na fare. Alipowapatia akawapatia. Wakiwa kwa gari wanataka kutoa fare, kondakta akawaambia yule mama alilipa. Wakaenda wakaambia pastor, hawa vijana wengine, pastor, kwa kweli tumekula chakula, naona tulikula chakula ya bure leo. Huyu mama atafanya namna gani? Pastor akaendelea kuomba, akaomba, wakamaliza mwaka. Baada ya kumaliza mwaka tena wakarudi. Waliporudi wakasema tutaenda kwa yule mama tuone kama iko mtoto. Wakaambia pastor, wewe ndio utatangulia. Ukikuta hako na mtoto utufanyie hivi, kama hana mtoto upate hakuna kitu. Wakaenda wakakaa, wako nje, wanaogopa mama ako na mtoto. Mtu wa nyumbani amfanyikazi akakuja akawaambia hakuna kitu. Musa akatoka ndani, kumbe Musa alimwacha kwa sababu hakuwa anapata, akasema iko mzee. Akangoja kidogo, mama akakuja na mtoto. Mnasema namna gani? Iko kitu hapa, wakakuja. Kumbe mama alipata. Mama bwana yake alimwacha kwa sababu alikuwa hapati watoto, walakini walipomwombea uhusiano ulirudi. Mnasema namna gani? Uhusiano ulifanya nini? Ulirudi. Na pastor aliniambia alirudi baada ya miaka 15, yule kijana anaendelea kufanya vizuri shuleni na ako na watoto wengine. Mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Hata kama mseme mimi nasema. Mimi nasema amina. Na nyinyi sema what am I saying? Waisraeli wameambiwa msiguse chochote cha Yeriko, msiguse chochote. Kumbe kulikuwa na mtu mmoja anaitwa nani? Akani, akachukua hivyo vitu, na hapo ndio tunaambiwa 11:7, Israeli wamefanya dhambi, nami wamelivunja agano langu nililowaagiza, nami wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kupitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Hawawezi simama mbele ya adui namna gani? Sasa kama ningehubiri nani atakuja niongee Kikisii translate, lakini acha nijaribu. Kuna vita hatuwezi shinda kama tunaficha vitu vya Mungu. Mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Unajua vitu vitakatifu vya Mungu tunapoviheshimu tunakuwa washindi. Mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Mnakumbuka yule kijana alikuwa anaitwa Joseph? Mnamkumbuka? Alikuwa kwa Potifa. Mke wa Potifa akamwambia, akafukuza watu kwenda kazi. Baada ya watu kwenda kazi, baada ya watu, wapi kijana yule alikuwa anasoma hapa, hata wewe kuja. Yule mama akamwambia Joseph, ninaona uko na sura nzuri, nataka unipatie mtoto. Nani alimwambia? Mke wa Potifa. Yule kijana akamwambia, nikifanya hiyo Mungu ataniacha. And you are don't know, you don't know and you don't know. Mimi siwezi fanya hivyo. Mama akamwambia kijana, hujaelewa. Ukicheza hapa nitapiga nduru. Akamwambia piga nduru mara 100. Mnasema namna gani? Apige mara 100 ngapi? Akamwambia nikifanya hiyo ninaanza kucheza na vitu vitakatifu vya Mungu, na nikifanya hivyo Mungu ataniacha. Mama akapiga nduru mara moja 100. Yusufu akachukuliwa jela. Walikuwa na nani? Walikuwa na nani? Si walikuwa na Mungu. Mwisho alishinda au hakushinda? Alishinda. Alishinda. Iko vijana wengine wanaambiwa msiabudu Mungu siku 30. Huyu anaitwa Daniel. Daniel akasema nitamwabudu Mungu, nitamwabudu Mfanye chochote. Wakamwambia unajua mambo ya simba? Akawaambia simba ndizo ninajua. Utawekwa katika tundu la simba. Akasema mimi nitaendelea kwa sababu tuko na Mungu. Sasa huyu ndio Yusuf ama bana Daniel ametupwa katika tundu la simba. Simba wanasema leo tunataka sukuma mwaka, hatukuli nyama. Mnasema namna gani? Kwa sababu hatuwezi kula mtu ambaye ni mtakatifu wa Mungu na wako na Mungu. Mnasema namna gani? What I'm saying, wewe unajua vitu vya Mungu namna gani? Vitu vya Mungu vitakatifu ndio askari wako, ndio askari wako, ndio wanakufanya utembee na Mungu. Mimi nilianza usicheze na vitu namna gani? Vitakatifu. Tena nikaongeza usicheze na tami, kwa sababu tami unapocheza nayo inakuua, na ukicheza vitu na vitu vitakatifu Mungu anakuacha. Mnajua vitu vya Mungu ni vingi sana vitakatifu. Sabato ni takatifu, ndoa ni takatifu, hata saka ni namna gani? Ni takatifu. Vyovyote Mungu ameweka kando, na kuomba ndugu yangu uheshimu vitu vya Mungu. Unapoviheshimu, Mungu atakuwa na wewe milele na milele.
Amen.
Mungu atakuwa na wewe milele namna gani? Unajua unaweza cheza na vitu vya Mungu. Asa saka, utoe saka, hiyo saka unasomesea watoto. Na mtoto anaenda shule ile iko na wanafunzi, kama iko shule ya kwetu form 1 iko na 1000 students. Mtoto anakuwa namba 1001, unafikiri ni school fees bado. Tunaelewana wana wa Mungu? Tusicheze na vitu vya nani? Hata Mungu akikwambia jenga nyumba yake, wewe jenga, kwa sababu unapojenga mnakuwa na Mungu. Sijui nilisema nihubiri tu au sababu imekuwa saa ngapi? Hii kitu inadanganya au iko kweli kweli? Hii inasema sasa wale wako na masaa huko wanasema saa ngapi sasa? Imeenda dakika 10. Nimeachia hapo. Lakini acha niache namna hii. Tunapoheshimu vitu vya Mungu vitakatifu, Mungu anakuwa nasi. Wangapi na mimi wanaomba Mungu awe nasi? Twendeni askari 65, tuimbe tukikaa 65.
Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame tu, ametangulia Bwana vitani, twende mbele kwani ndiye amini. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame tu. Jeshi la shetani likisikia
Achia hapo, achia hapo. Nani anatangulia mbele? Si ni Yesu? Hata Yesu mwenyewe alisema atakayeamini na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Unapokataa unacheza na vitu vya Mungu, Mungu atakuwa na wewe. Leo basi amesema iko watu wanaenda kubatizwa watu kama 10. Kama na wewe uko hapo, Yesu anakutangulia kuja hapa mbele tukuombee. Wale wanaenda kubatizwa, hata kama hukujitayarisha, tutakutayarisha. Sababu mimi siwezi hubiri bila kufanya hivyo. Wangapi wako hapa wale wanaenda kubatizwa wakuje mbele? Kuja hapa mbele. Unapokuja unatangaza Yesu tunakuwa na wewe. Wewe unatangaza. Hata kama hukutayarishwa, wewe kuja hapa tutakutayarisha. Ni Yesu alisema. Ni Yesu alisema. Mimi nataka watu wawe kama 20. Mimi natubatiza watu wachache. Wale wamebatizwa, weka mkono juu kama umebatizwa. Simama kama umebatizwa.
Kama umebatizwa simama. Mimi natembelea wale hawajabatizwa, wale wamebatizwa. Hata kama uko na mtoto simama. Ukikatazwa mtoto unasumbua mapasta kukuombea ubatizo. Pate mtoto. Wale wamebatizwa wote wamesimama. Wale wamebatizwa wote wamesimama kweli. Wengine hawajasimama. Simama na mtoto kama umebatizwa. Wamebatizwa. Acha tuombe. Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tukifuata maagizo yako unakuwa nasi. Na vile tumeomba, uliambia Waisraeli waheshimu vitu vimewekwa wakfu. Na Akani alipocheza, Baba alikufa. Na sisi tunataka tu hai tuwe tunashika maagizo yako. Yesu mwenyewe kabla hujaenda mbinguni ulisema atakayekuamini na kubatizwa ataokoka. Nimeona watoto wako wamekaa chini hawajabatizwa. Baba, ninapoomba namna hii na kuomba uwaguse